Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Vice President wa Wasafi. Nikisema Vice President inamaanisha jamaa ambaye anafanya kazi pale Wasafi ni ndugu kabisa wa Diamond Platnumz. Huyu hapa ni kakake, anakwenda kwa jina la Romy Jons au RJ the DJ, ambaye pia vile vile ni official DJ wa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile ndio head of music department kwa pale Wasafi Media. Kwa hiyo Romy Jons bwana ana play part kubwa sana, ukiachana tu na kwamba ni mtu ambaye anafanya kazi na Diamond Platnumz, lakini ni ndugu wa damu kabisa wa Diamond, na wamekuwa wakishauriana vitu vingi sana, wamekuwa wakiwa karibu kwa muda mrefu, na Romy Jons anafahamu vitu vingi sana kuhusiana na mziki wa Diamond, biashara na vitu vingine kama hivyo. Sasa Romy Jons bwana amefanya interview hivi karibuni tu katika hapa hapa Tanzania. Kuna moja kati ya media ilipata nafasi ya kuzungumza naye, kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea vikitokea huko mitandaoni. Umeona, na Romy Jons kiukweli amefunguka mambo mengi tu kumuhusu Diamond pamoja na jinsi Diamond anavyochukulia anapokutana na changamoto tofauti tofauti katika career yake ya mziki, lakini pia vile vile katika biashara ya mziki kwa ujumla. Sasa Romy bwana amefunguka mambo mengi tu, na aliulizwa swali kuhusiana ambalo linamhusu pia Harmonize Konde Boy, kwa sababu Harmonize bwana, ukimzungumzia Diamond mara nyingi sana watu lazima pia watamgusia pia Harmonize. Kwa hiyo Romy Jons ameulizwa swali kuhusiana na Diamond ambalo pia limebezi kwa upande wa Harmonize. Umeona? Lakini kabla hatujafika mbali, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe. Ukiwa umesubscribe basi moja kwa moja unakuwa ni mwanafamilia wa Trend TV, na pia unakuwa upitwi na update zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Romy Jons bwana ameulizwa swali kwamba je, Diamond analichukuliaje swala zima, anachukuliaje maendeleo ya Harmonize, na je iwapo kwanza anachukuliaje maendeleo ya Harmonize baada ya kutoka Wasafi, lakini pia vile vile ameulizwa pia kuhusiana na changamoto ambazo anakutana nazo, au je moyo bado anaendelea kuwa na moyo wa kusaidia vijana wengine, kwa sababu kwa sasa hivi kumekuwa na malalamiko mengi sana kwamba Harmonize tokea atoke amekuwa kama vile anamvimbia Diamond au amekuwa akimsema vibaya na vitu vingine tofauti tofauti kama hivyo. Je, hivyo vitu vikitokea Diamond yeye anavipokeaje kwa ujumla? Hapo ndipo Romy Jons akaelezea kwamba ile pale kitu ambacho Diamond anakifanya ni biashara, na siku zote biashara ina kufaulu na kufeli, yani kuna kupo na hasara na faida. Kwa hiyo basi ikitokea kwamba umepata hasara kwa namna moja au nyingine katika biashara yako, haina maana kwamba ndo unatakiwa uache kufanya biashara hiyo uende ukafanye biashara nyingine. Hapana, unaangalia wapi ulikosea, una improve then una move on. So hicho ndio kitu ambacho Romy Jons alichokijibu, lakini pia vile vile akafafanua zaidi iwapo kama vile Diamond alivyomtoa Harmonize, then Harmonize baadaye akaja akahama pale WCB na kukawa na negative impact au negative vibes kutoka kwa Harmonize na Diamond Platnumz baada ya Harmonize tu kujitoa pale WCB. Amesema kwamba hivyo ni vitu vya kawaida, ni changamoto ambazo Diamond anapambana nazo na ameshazungumza naye pia, ameshalizungumzia sana hilo swala. Akasema kwamba hiyo vitu kama hivi, yani msanii unamsaidia alafu baadaye anakugeuka, haimrudishi nyuma kwamba asisaidie wasanii wengine, yeye anaendelea tu kusaidia watu wengine, wala hajali sana kuhusiana na hivi vitu ambavyo sasa hivi vinajitokeza baada ya wasanii kujitoa katika lebo yake. So mambo kiukweli yamekuwa ni mengi sana, na Romy Jons bwana ameeleza vitu vingi sana the way Diamond anavyolichukulia swala zima la wasanii kujitoa kama vile Harmonize alivyojitoa, and then baadaye anakuja kuwa mpinzani au anamzungumzia vibaya au anaanika mabaya ya Diamond Platnumz.
Nilizungumza naye akasema
Romy Jons anasema kwamba alizungumza na Diamond Platnumz kuhusiana na hiyo michongo.
ile ni biashara,
Diamond kama hivyo alivyomjibu Romy Jons, anadai kwamba Romy Jons anadai kwamba alizungumza na Diamond and then Diamond akamjibu kwamba hii ni biashara. Kwa hiyo katika biashara bwana, kama nilivyokuambia hapo awali, kuna kupata faida na hasara. Umeona eh?
na biashara ilivyo haimaanishi kwamba wewe ukifungua leo biashara ya korosho ukifeli,
So hicho ndo kitu ambacho Romy Jons alikuwa na refer kwamba hata kama ukifungua biashara ya korosho ikifeli, maana yake ni kwamba uwezi ukaacha kufanya biashara ya korosho ukahamia kwenye biashara nyingine. Hapana, unaangalia wapi umekosea and then unaendelea.
kumbe basi hizi zinatakiwa ziwe zinapikwa na
So Romy Jons bwana amefunguka mambo mengi sana, lakini alikuwa anafunguka kwa mafumbo mafumbo, ndio maana nimejitahidi sana kukuelezea ili uelewe alikuwa anamaanisha nini.
kufaulu. Kuna hasara na faida. Kwa labda ile biashara yake ya kwanza imempatia hasara, sio kwamba ndo anaachana nayo.
Yeah.
So hicho ndio kitu ambacho amesema. Sasa wadau huku bwana mitandaoni wamesema kwamba Romy Jons bwana ana maana kwamba alivyoongea na Diamond, Diamond akasema kwamba biashara ina hasara na faida, biashara ya korosho ina hasara na faida na vitu vingine kama hivyo. Watu wakaunganisha doto akasema kwamba hapa alivyosema korosho alikuwa anamaanisha Harmonize na nini. Yani unajua wabongo jinsi walivyo bwana, wanapenda sana kuunganisha unganisha vitu. Na watu wanasema kwamba anasema hapo alikuwa anamaanisha kwamba Harmonize ilikuwa ni hasara kwa Diamond, lakini anazidi Diamond hajavunjika moyo, anaendelea kusaidia watu wengine. Sasa kuna page hapa wamepost kuhusiana na hiyo issue, wakaeleza hapa kwamba kwanza kabisa tunamshukuru sana Romy kwa kutusaidia kuelekeza watu kule, kwa kuelekeza watu kuwa ile ilikuwa ni biashara na sio msaada. Umeona? Okay, kuna page wameandika hivyo kwamba wanamshukuru kwanza Romy Jons kwa kuwaelekeza watu kwamba ile ilikuwa ni biashara na sio msaada. Ila hapo kwenye kupata hasara sijajua anamzungumzia nani, maana kwenye kupata hasara, kwa maana kila mtu anajua kabisa kwamba hakuna msanii aliyeingia WCB, aliyeingizia WCB pesa nyingi kama Konde, na ndio maana hawakutakaga kabisa ajitegemee. Na kwa upande wangu mimi nahisi pale Wasafi angetoka msanii mwingine tofauti na Harmonize wala wasingeshtuka kabisa. Unaona? Sasa hapa comment bwana zimemwagika za kutosha. Ngoja nikusomee hapa baadhi ya maoni ya wadau kuhusiana na huu mchakato. Maana hapo anasema kwamba iwapo kama pale WCB angetoka msanii mwingine wasingeshtuka kabisa, lakini kitendo cha Harmonize kujitoa ilikuwa ni kidogo ni mshike mshike, kwa sababu ilikuwa inaeleweka kabisa kwamba Harmonize ndiye msanii ambaye alikuwa anaingilizia, alikuwa ndiye msanii pekee wa pale WCB ambaye alikuwa anaingizia lebo pesa nyingi. Umeona? Sasa kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, kiukweli korosho hapa alivyokuwa anasema korosho, ina maana alikuwa anamzungumzia Harmonize. Huyo ni Eric Da White ameandika hivyo. King amesema King Worldwide Family amesema kwamba bwana ndio nani kwanza huyo anayemuongelea hapo, wanasema kwamba ni biashara ya korosho. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana wadada wa kazi wa ndani wapo. Kwa mtu amesema bwana umeandika fresh na ndio maana mpaka leo wanahaha. Kuna mtu hapa amesema, huyu hapa anaitwa Prince Kando TZ anasema kwamba bwana no biashara inayompa mabilioni kwa majasho ya wengine, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba hapa Romy Jons ameelezea vizuri kabisa. Kwa mtu mwingine anasema bwana umeona kwamba Harmonize alikuwa anamwandikia nyimbo pia, that's why Mwambino akawa anasema kwamba that's why Mwambino alikuwa anambania, ila Mungu hatoki kijijini kwao. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Watu wanasema kwamba hivyo ndivyo jinsi watu walivyojibu. Na wewe pia ukiwa kama mdau una maono gani kuhusiana na hii issue au unafikiria nini? Weka fikra zako hapo katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.